Leo ninafundisha kuhusu nguvu ya ufunuo. Sema nguvu ya ufunuo. Nguvu ya ufunuo.
Nguvu ya ufunuo.
The power of revelation. The power of revelation. Nguvu ya ufunuo.
Nguvu ya ufunuo.
The power of revelation. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wacha kwa kifupi nianze kukuelezea hata hilo vazi ulilolivaa ni moja kati ya nguvu ya ufunuo katika ubunifu. Haleluya. Yule ambaye anaitwa mwanamtindo ama fashion designer. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Yule ambaye anaitwa fashion designer alipata ufunuo kwanza wa jinsi ya kukata material na kutengeneza hilo vazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hilo vazi lako, hiyo rangi yake, unafaa ujue mavazi haya huwa ni material kutoka kwa either miti. Amen. Kuna nguo zinatengenezwa na makonge, mnajua konge? Haleluya. Lile konge likienda likikatwa, likitunzwa, linatoa uziuzi. Zile uziuzi zinapelekwa kwa viwanda. Haleluya. Zinafanywa zinakuwa nyororo, zinatengeneza nguo. Mfano hili nililolivaa, hii ni material ya ngozi ya konge. Bwana Yesu asifiwe. Lakini okay, ni konge tu la kawaida, lakini ufunuo ukalipatia ubunifu, likawa ni vazi. Jina la Bwana likapewe sifa. Haleluya. Nadhani mnanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. So bila shaka tunahitaji ufunuo katika kizazi hiki chetu. Haleluya. Tunahitaji nini? Ufunuo. Hata katika maisha yako ya kibiashara unahitaji ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kuwa nyote mko hapa mnauza ndizi, lakini wewe ndizi zako zikawa zinaenda. Kwa nini? Hizo zako umezisiaga ukazifanya zikawa juisi, alafu ukaleta KDF pale. Ukasema ukichukua juisi ya ndizi, na ndizi labda ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Ukichukua juisi ya ndizi na KDF leta 150. Patie Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikaamua madhabahuni pawe na ndizi. Cameraman waoneshe ndizi zetu ili leo niwafundishe kuhusu ufunuo. Haleluya. So tunahitaji ufunuo, watu wa Mungu. Haleluya. Amen. Hata yule aliyetengeneza mswaki alikuwa na ufunuo. Jina la Bwana lipewe sifa. Alipata kwanza ufunuo. Haleluya. Nimesema kwanza ninakuonesha maisha ya kawaida kuhusiana na ufunuo vile unavyotenda kazi, ndo tuweze sasa kuingia katika masuala ya kiroho. Haleluya. Changamoto za kiroho utahitaji ufunuo wa kiroho. Haleluya. Kwa changamoto za kimwili utahitaji ufunuo wa. Mpatie Yesu makofi mazuri. Wewe unakosea. Haleluya. Yaani mimi nasema kwa changamoto za kimwili, za kiroho utahitaji ufunuo wa eti kimwili. Sio ni kiroho. Haleluya. Kwa changamoto za kiroho utahitaji ufunuo wa kiroho. Haleluya. Kwa changamoto za kimwili utahitaji ufunuo wa kimwili. Haleluya. Yule ambaye amekutengenezea hili vazi ukalivaa, hichi kiti ukakikalia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alianza akapata ufunuo. Pengine labda alikuwa anakaa anakalia miba, akasema nitakalia miba mpaka lini? Haleluya. Nitakalia miba mpaka lini? Itanibidi hapa nianze kuangalia jinsi naweza fanya nikatengeneza viti mtu akawa anaweza kaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule ambaye alitaka injili kuwa inafikia watu mataifa sehemu mbalimbali, pengine alikuja na mbinu ya kutumia mitandao. Haleluya. Akasema kumbe si lazima usafiri kutoka China ndo uje kanisani kwa ibada, unaweza ukasikiza ibada hata kama uko kitandani. Halo. Mnauona ufunuo vile ulivyo mzuri. So ufunuo huo unarahisisha nini? Maisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Ufunuo huo unarahisisha kazi. Ufunuo huo unarahisisha huduma. Haleluya. Ufunuo, amen. Ufunuo sasa ukipatana na neema ya Mungu, maisha yako yanakuwa sio tena yale yale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la